Wakati sherehe zaidi zikiwa zinaendelea kufanyika, mmoja kati ya kitu ambacho kinafanya trending kwa Bongo sasa hivi ni issue ambayo imefanya CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya msanii wa Tanzania ambaye anaaminika kufanya vizuri sana, na kwa sasa kombe la dunia linaendelea, lakini yeye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye amehusika katika kuweka wimbo au kuweka vocal yake katika wimbo ambao unaitwa Kala ambao ameufanya na Jason Derulo kutoka Marekani. Katika sikukuu ya Idi siku ya leo, Diamond Platnumz alidondoka Tandale ambapo ndo nyumbani kwao, akagawa baadhi ya vitu kwa watu wengi wa mtaani kwao pale, akisema kwamba ni jasi kama vile shukrani kwa ajili ya kile ambacho jamii imemfanyia. Diamond Platnumz anaamini kwamba yeye ametolewa na watu au mashabiki, kwa wale watu anaamini kwamba namna yote anaweza akafanya kwa kiasi kidogo anachokipata akajaribu kuwarudishia kwa namna fulani hivi. Ni kati ya interview alizofanya Diamond Platnumz, anapenda kusema mambo kama hayo hapo. Diamond Platnumz alidondoka Tandale leo akagawa baadhi ya vitu kama vile biskuti, karanga kwa watoto wadogo pamoja na watu wakubwa. Pia aligawa vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa thamani, japo wengine hawajapenda kuviweka wazi. Watu wengi sana walijitokeza katika hafla hiyo kusherehekea pamoja na Diamond Platnumz ikiwa ni kama sehemu ya shukrani. Watu wengi wana maoni sana kuhusiana na hii issue, na unaweza ukadondosha comment yako hapo chini. Je, unaonaje hili swala? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Lakini cha msingi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii, pia kugonga like na kushare hii video kwa wenzako. By the name naitwa Lwasa Music Man the Show, and follow me on Instagram. Natumia jina moja tu la Lwasa Music. See you next video.